Mkoa wa Mbeya umepewa fursa ya kuwa mwenyeji katika maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria kitaifa mkoani Mbeya. Tunashukuru sana kwa kupata fursa hii ambayo itasaidia kuimarisha huduma ya msaada wa kisheria katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yataanza tarehe rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 ambayo ni leo, na kilele ni tarehe 12 mwezi wa 11 katika viwanja vya Ruanda Nzovwe mkoani Mbeya. Lengo ni kuwezesha utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi wenye mahitaji ya kisheria na hasa wenye kipato cha chini wasio na uwezo wa kumudu gharama za huduma ya kisheria. Kutakuwa na timu ya wataalamu itakayokuwa inazunguka maeneo mbalimbali ya wazi, vizuizini na mashuleni kutoa elimu ya msaada wa kisheria katika nyanja tofauti kama ardhi, ndoa, mirathi, haki za wanawake, watoto na watu wenye ulemavu kuanzia Novemba 1 mpaka Novemba 7. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu kuna changamoto nyingi kwenye sekta hii. Ndio maana shughuli hii ya wiki ya msaada wa kisheria kitaifa kufanyika Mbeya inakwenda kuleta fursa kwa wananchi ambao wenye changamoto mbalimbali kuweza kujua haki zao. Mfano, kuna changamoto ambayo nimeisema hapo, masuala ya ardhi, migogoro ya ardhi, lakini masuala ya ndoa, lakini masuala pia ya mirathi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye sehemu ambayo wananchi wanapata shida kwenye masuala ya mirathi na haki za wanawake kwa ujumla na watoto na watu wenye ulemavu. Kwa mtu akiwa mlemavu inakuwa ni ngumu kupata haki yake. Kwa nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, ikifika tarehe 8 mpaka tarehe 12 una changamoto yoyote ile ya ardhi, mirathi, ndoa na kadhalika, basi wataalamu na wanasheria wetu watakuwepo wa kutoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Watakuwepo katika viwanja vya Ruanda Nzovwe kuendelea kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wetu.
Naitwa Jerry Mzanila, ni wakili lakini pia ni mratibu wa Chama cha Sheria Tanganyika kwa hii kanda ya Mbeya. Huduma ya msaada wa kisheria ni huduma ambayo inatolewa kwa yule mtu ambaye kwa mazingira ya kawaida ana uwezo wa kumudu zile gharama za huduma ya kisheria. Ni zile ambazo zinaweza zikawa zinatolewa mahakamani au wakati mwingine ni zile ambazo zinaweza zikawa zinatakiwa kutolewa na wakili. Kwa sasa anapokuwa anashindwa kuzimudu gharama hizo, ndipo mtu huyu anahitaji kupata huduma ya kisheria. Na huduma ya kisheria iko katika nyanja nyingi. Kuna consultation au kwa maana ya kumhoji na kusikiza ile jambo lake, lakini wakati mwingine kumsaidia kuandaa zile nyaraka ambazo anatakiwa kwenda kuzisajili mahakamani. Lakini pia jambo lingine ni usuluhishi wa amani au kwa maana ya mediation, ambapo anapokuwa amekuja na jambo lake, ukiwa unalitizama unaona hili haliwezi likaenda mahakamani moja kwa moja, watu wawili wanaweza wakaitwa, lakini pia wakasuluhishwa. Kwa hiyo kama alivyokuwa akielekeza mkuu wa mkoa na akiwahamasisha, na mimi naendelea kuhamasisha kwamba wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii ni fursa adhimu. Sasa kwa experience au kwa uzoefu, mkoa huu una changamoto nyingi za kisheria tu kama ilivyo mikoa mingine, lakini kwa sehemu kubwa changamoto kubwa iko kwenye masuala ya ardhi, masuala ya matunzo, malezi na matunzo ya watoto. Kuna changamoto kubwa sana, lakini pia kuna changamoto ya mirathi na masuala yanayohusiana na bima za afya. Hilo ndo eneo ambalo hayo ndo maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana.
Kupitia hao watoa huduma za msaada wa kisheria walio katika jamii wameweza kusaidiwa na kuweza kuelimishwa, na wakati mwingine wameweza kukutanishwa na mambo mengine yakaishia katika ngazi ya jamii, lakini mengine ambayo yanahitaji msaada kupelekwa mbele wamekuwa wakisaidiwa kupelekwa katika mahakama ili waweze kupata haki zao. Na kama alivyoongea pia mkuu wa mkoa kwamba katika mkoa wa Mbeya jitihada ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma au wanapata haki zao Imeendelea kufanyika, na ndio maana kunakuwa na siku maalum ambayo mkuu wa mkoa amekuwa akiita kwamba ni siku ya malalamiko, ambapo tukichukua malalamiko yale, na ikifika mahali wale wengine wanaletwa kwetu, wanapelekwa maendeleo ya jamii, wanapelekwa ustawi wa jamii, wanapelekwa mahakama ili waweze kusaidiwa.